Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a case of Gladys Kwamboka. Huyu mama ambaye ako hapa nyuma yangu. Unaweza angalia huyu mama ni kama hii mdomo imeoza. Angalia face yake haiko sawa. Ako kwa ofisi inaitwa Rahat Agency ya Saudi Arabia. Rahat Agency. Rahat Agency is one of the office yenye imefungia wanawake 78 kwa ofisi, wamemaliza contract, hawajakubaliwa kurudi nyumbani. Wengine walimaliza contract 4 years 4 months ago na hata hawajalipwa. So wameanza kuitisha mshahara yao, wengine wanafukuzwa mbio mbio waende nyumbani, but wengine pia wamefungiwa, chakula ni shida. Huyu mama ukimwona hivi, hata hii mdomo yake unaona haijai kula. Huyu mama ako na shida, hawezi amuka aende hata akasavu hata hiyo chakula yenye wanapewa once per day. So Gladys amenililia akasema, "Lucky Mom, mimi ni mjane, niko na watoto wanne, sina wazazi, niliachia mtu watoto wangu nikuje kutafuta Saudi Arabia, but sasa nimekuwa na bahati mbaya. Nataka kuona kama kuna mtu ako na huruma wasaidie huyu mama aweze kutoka kwa hii ofisi ya Rahat Agency iko Saudi Arabia." Alikaa kwanza kabla aingie kazi, alifika kwa hiyo ofisi akakaa 3 weeks. Hiyo ofisi hata kupata kazi ikupeleka kwa bosi sio rahisi. Akakaa 3 weeks ndio akapelekwa kwa boss, lakini hakuenda kukaa sana, akaanza kugonjeka, akarudishwa kwa ofisi. Sasa hii ofisi inamwambia hatuna haja na wewe, wewe ni mtu wa sponsorship. So wamemneglect hapo kwa ofisi. Anything can happen to this lady. Lakini amenililia akasema, "Lucky Mom, ikiwezekana unisaidie niweze kurudi nyumbani niende kuona watoto wangu." Naomba watu wa Rahat Agency, agency yake ya Kenya inaitwa Bimuya. Bimuyas ndio ofisi yake ya Kenya. Tafadhali, I'm going to share their details. At least tujaribu tupige hata tuwapigie hata hii Bimuyas ya Kenya wasaidie huyu mama aweze kurudi nyumbani. Hata huyu mama nikimwangalia mimi mwenyewe na shake because afya yake si mzuri hata kidogo. Let's be our sister's keeper. Ikiwa tunaweza kusaidia huyu mama arudi nyumbani, it will be very okay. Tafadhali make this video iende viral, huyu mama aweze kusaidika. Anaitwa Gladys Kwamboka. Agency yake ya Kenya inaitwa Bimuya. Tafadhali kama wewe ni wa hiyo ofisi, jaribu kuongea na bosi wako aweze kusaidia huyu mama.